Kuna jezi ya njano ambayo imeandikwa Ladack Chasambi imesaulika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Sijui ya nani mwenye nayo anahitajika kwenda kuifuata, lakini kubwa zaidi tunaenda kuangalia mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans na mchezo umemalizika kwa sare ya pasipo kufungana. Kubwa zaidi, Young Africans wametoka kupata ushindi wa magoli mengi kwa maana magoli 6. Leo hii halijafungwa hata goli moja, ilhali wale wachezaji wote leo hii walikuwepo. Shida ilikuwa wapi? Lakini tutaenda kumwangalia kocha mpya, approach yake imekuwaje? Je, ataweza kuifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi ingawa amecheza mechi moja tu? Nipo na Godlisten MURO. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Kabla sijazungumza na Godlisten MURO, asante kwa Tana Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table. Wanapatikana Mabibo Hostel. Usiende tu Mabibo Hostel ukaona sehemu wanatengeneza mapool table na wewe ukaingia kwenda kuuliza. Hapana, bali piga simu ambayo Kanzela anaipitisha hapo chini, alafu wao watakufuata kupeleke kwenye ofisi yao, kwa sababu walanguzi wamekuwa wengi sana. Twende kumsikia Godlisten MURO. Godlisten MURO, upo vizuri?
Yusuf Katalambula. Mungu ni mwema, niko sawa. Tunaendelea na sikukuu zetu.
Sahihi.
Ya, sikukuu zetu ndio habari ya mjini.
Yes.
Na sebule limesheheni.
Yes.
Sebule la Data Sports leo ndo hivyo. Shughuli inaanzia Isamuhyo. Maana tulisema uzuri wa ligi yetu katika ule moto wa pale juu, ukicheza leo unacheza kesho.
Yeah. Sahihi.
Nikicheza kesho unacheza kesho kutwa.
Nacheza kesho kutwa. Yes.
Ya, kwa hiyo hiyo ndio inaleta utamu. Ingekuwa kuna wakati unakumbuka ratiba ilikuwaga kama chonganishi hivi.
Yes.
Unakuta mjomba mmoja anacheza mchana, mmoja anacheza usiku.
Sahihi.
Mambo yalikuwa tofauti, lakini ndo utamu wa ligi. Tunaelekea kulikamilisha kumi la pili, kumi la pili, kumi la kwanza moja, mechi ya kwanza hadi ya 10.
Group la pili. Yes. Yaani kama mwezi wa Ramadhani, yani kumi la kwanza, la pili, la tatu.
Sasa kumi la 11 mpaka 20 ndo laelekea mwisho.
Okay.
Kwa kumi lile la mwisho ndo laitwa sasa la salama. Ile la 21 mpaka 30. Pale ndipo ambapo mguu wa shingo mguu wa roho.
Tangu kuondoka kwa Miguel Gamondi, Young Africans wamepata ushindi wa mechi zote, na ushindi ambao walikuwa wanaupata ni idadi ya magoli mawili kwenda juu, kwa maana mawili, matatu, manne, matano na kadhalika mpaka 6.
Yeah.
Lakini mechi ya leo wameshindwa kupachika kamba.
Yeah.
Shida ilikuwa wapi? Ama mbinu za mwalimu Ahmed Ally ama nini kiufundi ambacho kimesababisha Young Africans leo kushindwa kupachika kambani?
Na tulizungumza mechi ya mwisho dhidi ya Ken Gold mabao 6-1.
Yes.
Mechi ambayo ilikuja na taswira ya kipekee ya goli la Selebwenzi.
Yeah.
Sele baada ya kufunga goli lile dhidi ya Diarra, leo pia mchezo wa Ken Gold ameanza, wakati siku ile alianzia benchi. Lakini bado tulikuwa tunakubaliana kwamba tunasema mechanism, kwa maana kila kitu, shughuli za ufanyaji kazi ndani ya kiwanja bado zilikuwa zina vichembe chembe vya Sead Ramovic.
Yes.
Unakumbuka mechi iliyopita tulisema hivyo.
Yeah.
Sababu jana yake alikuwa kabla ya mechi iliyofuata, jana yake alikuwa tayari amefanya press, probably alikuwa ameiandaa timu.
Yes. Sahihi.
Lakini naamini kutoka kwenye mchezo wa Ken Gold kuja mpaka kwenye mchezo huu wa JKT,
Yeah.
probably mwalimu Miloud Hamdi ame-inject vitu vyake.
Yes.
Kama ni sindano, kuna chemicals ambazo ameshaziingiza moja kwa moja. Na ndio maana hata ukitazama Moalin kwa sasa kila anapozungumza lazima aweze kurifaa kinachotoka kwa mwalimu kikoje na kinafanya kitu gani.
Yes. Sahihi.
Yes, nafikiri kwa namna ya uchezaji ndani ya kiwanja huwezi ukasema moja kwa moja kulikuwa kuna effect ya mwalimu ya moja kwa moja, kwa sababu ndo kwanza amechukua timu.
Yes.
Bado rhythm ya kitimu, yani ule mwenendo wa kitimu, namna ambavyo timu inatoa beat, mdundo ndani ya kiwanja, bado unaiona ni Yanga ambayo tayari ilishakuwa na ubora huo kutoka kwa mwalimu mwingine.
Yes.
System ya kiuchezaji, namna ambavyo wana display ndani ya kiwanja, bado huwezi ukaanza kuona falsafa ya moja kwa moja ya Hamdi, mwalimu mpya.
Yes.
Mpaka mara nyingi huwa tunatazama michezo 10, 15, unaanza kuiona falsafa yake ni ipi. Timu inatengeneza mabao labda kupitia kwenye angle zipi, ina defend vipi, system yake mama ya kutengeneza mabao, je, ni mipira ya kutenga? Je, ni kwenye open play? Namna ambavyo timu inacheza kwenye eneo la kiungo, rotational movement ile, mjongeo ambao unatengeneza mzunguko ndani ya kiwanja.
Yes.
Kwa hiyo vitu kama hivyo tutaanza kumtafsiri mwalimu Miloud Hamdi nafikiri baada ya mechi kadhaa zijazo. Lakini kwa sasa mechi hii ilikuwa natazama zaidi kwanza quality ya kikosi, kwa maana ya ubora wa kikosi chenyewe.
Yes.
Hapo anagusa mchezaji mmoja mmoja.
Je, anatoa kwenye kiwango 100%? Mwalimu anapokuja mpya, mara nyingi tunatazama kwanza quality, wachezaji wale ambao walikuwa wanatoa quality ile kwa walimu waliopita ni hawa ambao wanatoa ile quality. Namba mbili, uwajibikaji ndani ya kiwanja, yani ile tunasema accountability, wanawajibika kwa kiwango gani? Hiyo waga nasema ni sumu za moja kwa moja kutoka kwa mwalimu mpya anapokuja, ana boost morali, na morali ndo kila kitu, ama wengine wanatamka morale ndo kila kitu. Yani mwalimu anaweza kaja mpya ndio, lakini kuna kitu tu ameinject ndani ya siku kadhaa za uwanja wa mazoezi, afu unaona kama timu inacheza vile ilivyokuwa kama mwalimu aliyopita, lakini kama morali imeongezeka ama morali imeshuka, hiyo unaongelea mentality, namna ambavyo akili za wachezaji zimeandaliwa kwenye mchezo huo.
Yes. Imeshuka.
Lakini jambo la tatu, unakutana na opponent ambaye alikuwa anahitaji nini.
Ndio.
Cheza na JKT ambaye ametoka kupoteza dhidi ya Coastal. Mechi ilifanyika Sheikh Amri Abeid.
Yes.
Unacheza kwenye uwanja ambao msimu uliopita mechi ilikuwa ichezwe ikaahirishwa kutokana na mvua, ikachezwa kesho yake, shughuli ikaisha pacha, sare ya bila kufungana, ilikuwa suluhu ile mechi.
Yes. Sahihi. Yes.
Unakwenda kucheza na timu ambayo ina materials za wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kutafsiri mbinu za mwalimu. Tunacheza na timu kubwa ya kiwango hichi, inabidi tucheze kwa discipline hii. Nitakukumbusha kitu kimoja msimu huu.
Ndio.
JKT amefunga mabao 2-0 uwanja wa Chamazi, wakati huo Yanga akiutumia uwanja huo kama uwanja wa nyumbani.
Ndio. Wa nyumbani, yes.
Miongoni mwa nyakati ambapo JKT walicheza kwa discipline sana ni pamoja na ile mechi.
No. Yes.
Walikamatwa kwenye makosa madogo madogo ya kimbinu. Goli la kwanza walikamatwa wakiwa na defenders wawili, Chama anapasiwa upande wa kulia, Pacome aliomba ndani akascore.
Yes.
Goli la pili Pacome aliwakamata tena kwenye counter attack, wao ndo wanamiliki mpira. Walifosiwa ile kufanya makosa kwenye mpira, ile forced turnovers.
Makosa, yes.
Mudathir akapiga pasi ya haraka, Pacome wakati anatazamana na golikipa Dennis Richard kutoka KMC.
Yes.
Golikipa alikuwa ametoka nje ya box. Pacome aka attempt kuukevu ule mpira, kipa akacheza kwa mkono.
Yes.
Matokeo yake akaondoka kwa umeme. Referee nakumbuka alikuwa Arajiga huyu huyu.
Arajiga, yes.
Alikula umeme, ikaamuriwa mkwaju wa foul, Chama akafunga. Golikipa Gonzo aliingia.
Yes.
Ukitazama ile mechi, ukatazama na JKT alivyocheza na Azam mechi ya kwanza ya msimu ambayo ilimfukuzisha Yusufu Dabo wa jina wako.
Yes. Ndio.
Sawa?
Naam.
Alitoa naye 0-0 pale Isamuhyo.
Yes.
Unaanza kunielewa kwa maana ya trend ya JKT anavyocheza na hizi timu zenye daraja la juu, hawa Giants.
Giant. Yes.
Alicheza kwa discipline sana dhidi ya Azam, alicheza na discipline sana dhidi ya Yanga, akakamatwa kwenye makosa ya mtu mmoja mmoja. Lakini mechi dhidi ya Simba uwanja wa KMC wanafungwa kwa bao la penalty jioni sana, tunasema kwenye dakika za mwisho za mchezo.
Yes. Yes.
Unakumbuka vyema Jean Charles Ahoua.
Sahihi.
Ni mechi ambayo unakumbuka discipline waliokuwa nayo, namna walivyokuwa wana block maeneo yote muhimu kuanzia eneo la juu, eneo la katikati, namba yao nzuri kwenye eneo la chini na commitment yao katika kila eneo mpira ulipokuwa. Wakafungwa bao usiku sana dhidi ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona timu zote tatu hizi katika namna ambavyo walicheza na JKT walikutana na ukuta mgumu sana.
Yeah.
Na ukiongea timu ambazo zimeruhusu mabao machache msimu huu, JKT wamo mabao 11, ambao of course wamefunga mabao 11 lakini wameruhusu mabao zaidi ya 11.
Sahihi. 11.
Sasa ukiwatazama ni timu ambayo pia imelazimisha sare nyingi sana msimu huu. Because kabla ya mchezo huu walikuwa na sare karibia 7.
Yes.
Lakini sasa unakuja kuwatazama dhidi ya Yanga ambaye ndiyo timu pekee ilikuwa haijawahi kuonja ladha ya sare.
Yes.
Ndo leo kwa mara ya kwanza Yanga wanakwenda kusare.
Anapata sare.
Sababu Simba alishasare na Coastal, amesare na Fountain juzi, Azam alishasare katika michezo tofauti tofauti.
Mechi iliyopita Fountain Gate, yes. Yeah.
Kwa hiyo ukiwatazama JKT namna Ahmad Ally anavyo approach hizi mechi zake dhidi ya timu kubwa, si Yanga peke yao, ametengeneza nidhamu nzuri ya kujilinda.
Yes. Kujilinda.
Angalia leo, si kwamba Young Africans alikuwa hafiki kwenye eneo la mwisho, amefika mara nyingi sana, lakini kugombania mpira kwa maana ya moja dhidi ya mmoja, 50-50 zile, Wilson Nangu na Edison Katanga wamefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la chini, kwenye center back.
Yes. Yeah.
Angalia, anaondolewa George Amani wao, anaingizwa Salum Gado, kafanya blocking nyingi sana, ka challenge sana mipira. Njoo kwenye eneo la kiungo ambaye kama unakumbuka mwanzo alianza bwana mdogo Abdul Maneno pamoja na Hassan Nasoro Maulidi ambao amemaliza mechi juu yao akiwa Dilunga.
Yes. Dirunga.
Of course walifanya kazi kubwa sana wakiwa na mpira, unaona wanavyohama kwa hatua ndogo lakini zenye uhakika.
Yes.
Hawana mpira, angalia pressure ambayo walikuwa wanaiweka kwa wapinzani. JKT of course alikuwa amefanya kila tukio ambalo lilikuwa lastahiki walau hata hii sare. Yaani unaona kila alichokifanya Kama angeruhusu dakika za mwisho za mchezo, hakuna nyakati ambao wangeweza kurecover kwenye akili zao, kuweza kurejea kwenye utimamu wa akili zao kwa urahisi kama wangepoteza huu mchezo, kwa sababu they gave it all, yani walitoa kila ambacho walichokuwa wanakifanya, kwa maana matukio yote manne waliyafanya kwa ukamilifu wa hali ya juu.
Yes. Sahihi.
Wakiwa na mpira walikuwa na uwezo wa kupasia kwenye maeneo sahihi.
Yes.
Eneo pekee la mwisho lilikuwa la wasumbua ni kwenye kuupasia mpira wao wa mwisho kuelekea kwenye lango la Young Africans. Hapa ndipo ambapo ilikuwa inawakuta energy yao, nishati ambayo wameitumia kuupokonya mpira, kutrail sana kuutafuta mpira kwenye passes za Yanga, na wanapokuja kuupata nishati ilikuwa inawaruhusu kutoka pale walipoupokonya mbele ya katikati kwenye progression phase, lakini eneo la mwisho la wakuta maamuzi ya mwisho.
Yes.
Kada dakika kipindi cha pili unaona kuna move aliipata, akafanya attempt Diarra akacheza.
Yes. Sahihi.
Nje ya hapo hukuwaona best tena wakiwa na mpira wa mwisho. Wakiwa na mpira kawaida walikuwa wanaweza akacheza katika phase zote mbili, lakini kwenye mpira wa mwisho ikawa ngumu.
Yes.
Phase ya pili ni walipopokonywa mpira, namba yao nzuri, walikuwa wana defend nyuma mpaka na wachezaji saba. Juu pale ndio unakuta kuna wachezaji karibia watatu ama wachezaji sita kwa wanne. Unaona kabisa hakuna mtu ambaye alikuwa amefanywa kuwa ni target man wa kusimama.
Yes.
Unakumbuka wote hawa akina Gamba Matiko, akina Najim Magulu, wote walikuwa wanarudi ndani, wanaifanya timu iwe na vichochoro vidogo vidogo.
Yeah.
Although huwa haimaanishi kwamba timu haikufungua hizo corridor.
Yes. Code. Yes.
Zilifunguliwa, lakini je, imefunguliwa corridor ya katikati, mwisho kule watu wanafanya nini? Walikuwa wanafanya clearance zao katika ubora wa hali ya juu.
Yes.
Lakini moment nyingine kwao ambao waliifanya vema ni kwenye set piece, mipira ya kutenga, hasa ile inaelekea kwenye goli lao, kwa sababu mara nyingi tunasema timu ikishakosa option zote zile za muhimu kwenye open play, timu imeshindwa kutengeneza nafasi, through balls kupitia channel ya katikati, maisha yamekuwa magumu.
Yeah. Yes.
Huwa tunasema hapo inakuja sasa kwenye plani kubwa na ya mwisho ya mipira ya kutenga, whether itengenezwe fouls za karibu, whether itengenezwe corners, whether itengenezwe penalty.
Yes.
Lakini angalia walivyo defend mipira ya free kick. Aziz Ki amefanya attempt za free kick kadhaa, sio? Angalia corners walivyokuwa wanazidefend, unaona line up yao wanavyokuwa nayo ndani ya kudefend mpira wa kona.
Yes.
Kwa hiyo kwa maana ya kile ambacho walipaswa kufanya kama timu ya pili kwenye mchezo, hapa ndipo ambapo utakuja kusema Yanga alifeli wapi?
Yeah.
Mimi nasema hapana, sio alifeli wapi. Alikutana na timu ambayo imechagua kuwa timu ya pili kwenye mchezo na imefanya kwa ufanisi ile tendency ya kuwa timu ya pili.
Yes.
Labda tu ungeniuliza kipindi cha kwanza, kwa kuwa na Chama, Pacome na Mzize, at least nini ambacho ulikuwa unaona kinakosekana?
Mm.
Probably kwenye hao watu watatu nyuma ya Dube, mtu pekee ambaye nilikuwa namuona leo anafanya matukio makubwa na ya muhimu hasa timu inapoelekea mbele, probably alikuwa ni Mzize.
Mm. Ndiyo.
Ndio alikuwa anafanya kazi kubwa upande wake wa kulia, ambaye alikuwa anakutana na kijana mdogo Karim Mfaume ambaye alikuwa anacheza fullback ya kushoto, bwana mdogo alikuwa amevaa jezi namba 2.
Mfaume. Yes. Yeah.
Lakini Pacome kipindi cha kwanza, kama umegundua vizuri, alifanya majukumu mengi sana ya ulinzi.
Mm. Sahihi.
Amekuja sana kublock kwa Israeli Mwenda.
Yeah.
Kuna wakati alibaki yeye ndo kama fullback wa kushoto, Boka haonekani.
Haonekani.
Sasa ule uwanja ni mkubwa. Kwa mujibu wa tafiti nilizozifanya mwenyewe, nimehudhuria mechi ya playoff msimu uliopita, JKT dhidi ya Tabora.
Yes.
Tabora anatoa sare ya 0-0 baada ya kupoteza kule kwa 4-0.
Ndio.
Lakini msimu huu nilikwenda kwenye mechi ya JKT dhidi ya Pamba, imeisha 0-0.
Ndio.
Golikipa Yona Amos wa Pamba alikuwa man of the match.
Yes.
Tumefanya vipimo halisi na watu wa pale pamoja na refa mkongwe Osman Kazi.
Mm.
Sio miongoni, ndio uwanja wenye size ya kuchezea kubwa kuliko uwanja mwingine wote.
Kubwa.
Kumbuka uwanja wa Taifa ni mita 105 urefu kwa 68 upana.
Okay. Yes. Ndio.
Ule uwanja ni 110 kwa 72, between 72 mpaka 76.
No. 76.
Imagine, ndio maana wachezaji wengi wakifika pale wanapaita pale ile ni beseni. Yaani kwamba huku kwingine wanapocheza ni kama kwenye vibakuli, pale ni beseni.
Visoda.
Unaona namna ambavyo timu zilikuwa zina struggle kufika kwenye maeneo ya mwisho. Wao walikuwa hawana shida, ndo wana train pale kila siku.
Yes.
Mapafu yao yamesha acclimatize mazingira ya kucheza pale. Tunatakiwa distance fulani nifungue booster kwa kiwango gani.
Yeah.
Unaona Young Africans, Chama, Pacome, Dube, sijui Mzize, kuna maeneo mpaka unasema yes, hawa watu wanafanya mazoezi, wako fit, lakini ile distance kuicover ilikuwa kimbembe.
Mm. Nguvu.
Kwa hiyo size ya uwanja sometimes wakati mwingine ina madhara makubwa, hasa kwa timu ambayo haijazoea eneo lile. Ndio maana Azam kateseka sana msimu huu pale, sare ya 0-0.
Yes. Yeah.
Young Africans kaenda kadondosha tena alama 2, sare ya 0-0.
Simba Sports bado pia hajaenda pale, lakini angalia timu zilizokwenda kucheza pale.
Hajaenda.
Pamba alikwenda pale sare 0-0, Mashujaa na intensity yake sare ya 0-0. Kwa hiyo unaweza ukaona nature ya uwanja wakati mwingine inavyokuwa ni mpango kazi mwingine, kwa sababu kwenye ile faili la mpango kazi, game plan ya mwalimu, nature ya uwanja huwa inahusika pia.
Ndio.
Tunaenda kucheza kwenye uwanja mkubwa, tunatakiwa tucheze kwa staili gani?
Staili gani? Yes.
Intensity yetu iwe vipi?
Yes.
Tempo ya mchezo yetu tunavyo up speed ya mechi au tunavyoipunguza iwe vipi?
Yes.
Kwa hiyo so far so good, matendo yote Young Africans wameyafanya kwa ufasaha, lakini wamekutana na timu ambayo ilikuwa ya pili kwenye mchezo na ikawa fanisi, ikawa na efficiency kwenye kila tukio ambalo walikuwa wanaulizwa maswali. Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo huwezi ukapoint Azizi amechoka bana, Pacome alishindwa leo kupenetrate.
Aeleweki.
My friend, distance sio masiara, size ya ule uwanja. Utafanya matukio mawili matatu ya muhimu. Tukio la mwisho ambalo ndo la kwenda kufanya maamuzi, inakuta nishati yako imeshashuka.
Yes.
Football ina mambo mawili makubwa, energy na concentration.
Yes.
Nishati na kile ambacho unakiwekea umakini. Umakini sio kwenye kukaba tu.
Sahihi.
Je, hii pasi naenda kuitoa ya mwisho sahihi? Nishati ikipungua, umakini wago unakosekana. Lakini angalia pia wao wamepata nafasi ngapi mbele ya Young Africans, utagundua zilikuwa nafasi chache chache mno.
Chache.
Maana Yanga kadominate vitu vingi ndani ya kiwanja, lakini mfanisi huyu ambaye ni timu ya pili ilikuwa katika ubora wa hali ya juu.
Sahihi.
Binafsi mimi naweza nikampongeza mwalimu Ahmad Ally kwa namna ambavyo amewini hii pointi moja dhidi ya timu ambayo raundi ya kwanza walizidondosha alama zote tatu.
Yes.
Unakuja unampongeza mwalimu kwa sababu homework yake dhidi ya Young Africans tena kwenye uwanja wake wa nyumbani na ivuna walau basi pointi moja. Kama raundi ya kwanza nilipoteza alama tatu, credit mara nyingi inaenda kwa mwalimu ambaye anakuwa kwa timu ya pili kwenye mchezo.
Kwa mwalimu.
Kuhusu mwalimu ya Yanga huyu mpya, mara nyingi tunazungumza ni baada ya idadi ya mechi kadhaa, 7, 10, 15, ndo utaanza kuona rhythm.
Yes.
Huyu ni Gamondi, huyu ni Nabi, huyu ni Ramovic, huyu ni Hamdi Miloud. Mara nyingi rhythm huwezi ukaipata ndani ya mchezo mmoja tu, kwa sababu ndo kwanza timu inaanza kutolewa kwenye yale mafaili yote ya walimu waliopita, yanadilitiwa, linaingizwa faili jipya.
Sahihi. Ndio na. Yes.
Jamani, tutakuwa tunaishi kwenye faili hili. Sasa kuingia kwenye game plan ya mwalimu mpya inahitaji muda, lakini haimaanishi ndio imewakosti Young Africans.
Yes.
Tunarudi kwenye credit kwenye timu ambayo imefanya vyema kama timu ya pili.
Yes, tunarudi kwenye credit ya timu ambayo imefanya vyema kwa maana JKT Tanzania ambaye alikuwa anaonekana kama timu ya pili. Wale ambao mlianza kutoa maneno kuhusiana na kocha mpya Listen MURO amesema si sahihi kwa muda huu kwa sababu tunahitaji mechi kadhaa ndio tujue mwalimu huyu yupo vipi. Nasi zikikaribia hizo mechi ama zikifika tutarudi naye tena Godlisten MURO kama Mungu atatupa uhai, naye atakuja kumwelezea vizuri kocha huyu.
Naam.
Asante kwa Jaba ya Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini, na wewe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba ya Solution International Trade. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO, nyuma ya kamera ni Kanzale. Bye bye.